Maisha kama haya tunaoishi mimi na wewe yataisha lini? Mke na mme ndani hatuna hata mtoto, lakini tumelala bila kula. Ndani hatuna akiba hata ya pesa, ndani hakuna ya kusema labda inaweza ikatokea emergency, mume wangu ukaumwa au labda mimi nikaumwa tukajisaidia, eh? Haipo. Unatoka hapo unaenda kuuza maji, ukirudi unarudi huna hata 100, hela huwa zinaenda. Isitoshe bado haitoshi, ukienda huko ukija na hela 500, 1500 hivi, na ibalance yaje hiyo hela? Tule mchana, tule usiku na akiba ya ndani. Mimi kiukweli hali kama hii mume wangu mimi naona inaenda kunichosha. Maana haiwezekani mimi siku nikikosa tunalala. Mimi siwezi. Alafu huku bado niko najipa moyo na kujipiga kifuani kwamba mimi ndani naishi na mume. Tutawaza lini tujenge? Haya, kesho kesho yake tutazaa au watoto tunawalea katika mazingira gani? Mazingira ya kwenda kuuza maji unarudi na 500. Eh? Haya, mtoto anakuwa shule, sio vitu gani? Huoni kama mambo ni mengi? Hivi akili yako tu kwanza mume wangu hivi inafikiria nini? Unajua mimi ni mtu ambaye nafikiria vitu vingi sana. Unanipa wakati mgumu sana wa kufikiria mambo mengi. Yaani nahisi huo wakati ninautumia mimi kufikiria maisha tunayoishi, yaani naona kama nahisi ndio yanaonirudisha kizazi nyuma mpaka hata leo hatujapata, sijasikia hata kichezo cha mimba tumboni kwangu. Naumia sana.
Chocolate mke wangu, natambua vile unavyojisikia vibaya kwenye moyo wako kutokana na maisha tunayoishi, lakini pia nikwambie kitu kimoja, haya ni maisha tu na bado Mwenyezi Mungu atatujalia, hatutokuwa hivi. Siku nyingine ambao Mungu atapenda kwamba Masa na mke wake Chocolate wabadili vyanzo, itawezekana tu. Lakini pia naomba unisaidie leo nipambane, angalau nichukue hata deni za watu ambao wanataka kuletewa maji, ili mradi uje ule ushibe. Mke wangu, nakupenda sana, siwezi nikataka uhangaike.
We Sabrina. Sabrina. Ni Oswadi hapa, ni Oswadi Sabrina, sikiliza. Sabrina. Sabrina. Ni Oswadi hapa, ni Oswadi. Ni Oswadi hapa, ni Oswadi. Sabrina. Ah, sasa hizi mzee. Mnaendeleaje huko mlipokuwa? Sasa sema mimi kuna mtu nilikuwa kuja kumcheki lakini hajakuwepo. Acha basi mimi niondoke zangu nyumbani. Ah, kuna nini mzee wangu jamani? Sasa hizi.
Mweno mboka mule baibi manga na mmoja wapo ana bahobea.
Sasa itakuwaje mwizi jamani? Wewe unajua mwenyewe Oswadi hapa nipo zangu niko fresh. Sema ndio hivyo tu kile. Wewe chungulia tu kidogo tu dakika 2 tu afu niondoke zangu. Niangalie gana kwenda mambo. Nitakuwaje mwizi mzee?
Omupata faida benyo eno yomutumi ano msenge.
Ndio tu kuchungulia kidogo tu hapo, kuchungulia tu dakika 2 afu niondoke zangu hapo. Kidogo kidogo tu lazima tunajibiabia.
Bino wamona bile na uwakesi ititi.
Ah, kidogo ya nini tena mzee wangu? Hiyo kidogo ndio inanichosha, ndio shida sasa hapo mzee. Mimi hakuna shida ambayo nafanya mzee wangu. Mgizi unavyonijua kwenye mji kweli mimi nataka kitu kama na hivyo.
Sawa basi, kama ulikuwa chungulia kidogo umupata faida beni kidogo isocha socha kwa beni kidogo.
Sio, yani dakika 2 kwani kidogo tu nichungulie tu basi na nimalize mzee. Yaani mzee, mimi singakosea. Bakia tu mzee tuonana. Ah, mzee.
Adhabu yako ni moya kidogo
Wapo. Nyingine mzee.
na bahati.
Bashi musuche wiki. Acho bashi musuchani manzi. Ungetale waika ubali mgumba tu tangwila ya mwewa.
Yaani shoga yangu, kama nilivyokuambia, yaani hali ni ngumu, sijui nikwambieje.
Mm.
Yaani hapa nilipo toka jana sijala chochote, sijaweka chochote humu kwenye tumbo langu.
Shoga yangu, pole sana kweli. Sasa kuna kufika hata hapo nije nikupata ambacho mimi ninacho ndani mwangu.
Yaani hapa kama umeona huu mguu wangu umekuja hapa shoga yangu, unisaidie hata kopo moja la unga nikasonge ugali. Yaani naweza nikasema mimi sina mwanaume. Sijui naweza nikasema sijui nimeoa.
Hamna bwana, usiongee hivyo, unaongeaje una mwanaume?
Haki ya Mungu, kwa sababu haiwezekani wanaume wengine anatoka hapa hata ana kazi. Kazi mwanaume waga akosi kazi mwenye kujituma.
Hamna bwana, ni maisha bado ndio yalivyo hivyo. Ipo siku tu mtapata na mtaishi maisha mazuri shoga yangu.
Amna. Hapana, hapana.
Usichukue maamuzi hivyo au usiongee hivyo mamangu.
Amna. Yaani imeshakuwa too much. Haki ya Mungu. Imeshakuwa too much. Yaani mwanamke nalala njaa na nina mume. Eh?
Kawaida sana.
Hatujawa na mtoto.
Hamna bwana, kawaida sana hiyo.
Familia sio kubwa.
Yaani hiyo ni kawaida sana.
Mi hapana, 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 wala hata usiongee hivyo.
Usiongee hivyo bwana.
Haki ya Mungu tena.
Sio tu ongea una mume, mume unaye na subiri kwa siku nitapata maisha mazuri na nitaishi vizuri.
Kwa hivyo vitu, maisha mazuri yatashuka kutoka kwa Mungu kama mvua inavyonyesha, yaje atufikie bila kutafuta.
Hamna, atatafuta tu, si bado unajipanga bwana.
Hamna bwana. Yaani kiukweli mimi nakwambia rafiki yangu, hapana. Mtu mzuri ni yule tafuta ili upate. Usikae tu kama hivi nilivyokaa hapa utegemee kwamba Mwenyezi Mungu atafanya miujiza, malaika wa Mungu akuletee uko hela ya kuemea ulete nyumbani. Haiwezekani. Mtu waga Mungu mwenyewe waga anabariki jambo kutokana na wewe, nia yako na jinsi unavyojituma ndo Mungu atakupa.
Poa, mimi naelewa, lakini si unajua tena wanaume siku hizi ndio kama hivyo. Poa shoga yangu, hata usiwazi.
Kama yule amezidi, wala hata hamna mwanaume pale, ni mwanamke.
Hamna bwana, usiwazi, ipo siku nitapata tu.
Naishi na shoga yangu.
Hamna bwana, usiongee hivyo.
Hamna kweli, naishi na shoga yangu.
Sasa weye, mie juzi nilikuwa ku siku zangu. Na siku zangu nilienda hadi kumajira. Nikaenda pima kule banambwela mane majira ni wifo matunzwe nobe. Unaona? Ba daktari benyewe njo bebalisema, sio hata mimi njo mwenye nilisema. Dokta unacheka aliwabu manyini munda ni wewe.
Ushaona majira gani yale? Mimi niko na uwezo wa kutibu majira.
Si ndio hivi obetuso tangu ungwa mbono mawacha lobelo belo.
Sema sasa nikusikie.
Muganga Idi alisema hivi. Hivi gisi niko kusiku zangu nani muvuya manga. Ilifo nipate tiba kinge na kingi ya ine mweko. Sasa njo nikaona asiyo ubaya. Hata nikikia kusemesha we kidogo utakuwa kuna faida.
Nakusikia baba.
Yeah. Sasa nilikuwa sema hivi. Mie bwana niko ya kuya yangu hapa. Talilichwa ni bwele lichwa lichanga changa obendomea. Yeye hana kitu kentafatafata. Kama niko nafika hapa ni kwa sababu yako. Na kama nilijuaka hapa ni kwa sababu we nilishaka kuoni mwa sehemu. Nituma nalo mona la nitengeneze burafiki na kaka wa William C. Na ndio maana nikatengeneza naye burafiki. Sasa mimi nafika kafika hapa jua yako bezwe na mazumuni amekufika hapa jua yako. Hisia zangu zilienda kwako.
Cheke nenepe mimi juu yangu.
Na ndio maana niko afika fika hapa.
We kunipenda mimi. Abinakia wapi vya vile?
Oh, nasikia nikwambie kwa mimi nikikupenda. Si unaona si baadhi yetu kwa ina usumbufu wa kila mara masimu. Eti nikute huku nikute huku. Ni mie ndio nitaanza kuya hapa. Ulusuku lwatenda luno suku niungwa nuuchwa. Unasikia? Atukisema tukie lala ndakuya. Juu moyo ulishajitolea kwako ni kama zawadi kwako moyo wangu mimi.
We si ni rafiki yake kakaangu lakini.
Hii.
Na mimi ni kama dada yako. Sio eti hii.
Sikia huku nikwambie, mimi ni rafiki yake kaka yako ndio. Ile na ema lakini ushimango sevu nunge kidogo kidogo juu ile napo toki uonda. Mimi rafiki yako si hivi kisi niko rafiki yako.
Hata tukitongozana hapa tukipenda hata juaka juu mimi naye tuko ukaribu sana. Hata kilikuta mimi na wewe ndani atasema si rafiki yangu. Unasikia baby? Ye. Nishimo buche baby eti waomba majibu. Juu hivyo ukilipenda we ni faida yako, ni zawadi yako we.
Mimi sikupendi bwana.
Au nipende?
Tenda na wewe wako wote kibaba.
Ye. Leka nilo chono mwana masho. Mimi ni baba. Mimi ni gaso. Yi. Wishagusa hii.
Habari sijagusa.
Sasa si unaona huko? Ukipenda na mimi nitakupa hata laki.
Kweli.
Shi. Unapaka mafuta gani? Koko filimoni ubie koko pile.
Koko pile ndio najipakaga.
Koko pile chukua.
Hizo tela. Hii kaka mbona nipatika patika. 500, 1000.
Sasa hivi unafika ku 0 ku 4 0 10,000 10,000.
Hizo
Ukukwata mwenda beni. Weiona hiyo ubie hani yani.
yote
Yote tu chukua hiyo uende ununue azonto.
Asante.
Unaenda kumatine wapi? Kwa Shantemba ubie kwa nani? Kwa Verka.
Kote kwenye tajisikia tunaenda.
Beba hiyo uende uangalie matine leo. Oshimona ngasha onda u. Utakula nini leo? Utakula nini?
Nyama.
Nyama. Yi, beba hiyo ukule nyama yenye unataka ukule wewe. Niambie sasa majibu nageukia huko.
Sawa. Mimi nishakubali.
Uisha kubali?
Nishakubali.
Ele sheke.
Esheki ya nini tena?
Ha? Nilikuwa nasema kuitika kwako kwangu mie ni esheke nye iko na furaha. Échec de l'invisible.
Kweli.
Lufaranga lwa etele lwani lufaranga lolo. Lolo ni lufaranga. Ni ulitika?
Nishaitika.
Sawa sawa. Kama ulitika njoo sawa na nitazidi kupa makuta.
Sawa.
Ina tumia hata ina nchina makula. Talwe ni lufaranga lolo na chimu ya na tete na no sele échec deja.
Esheke gani? Mbona unajishika sauti?
Ni kwa sema esheke ya mapenzi yangu mimi na wewe kujitanzia. Niko nashindwa nianzie wapi juu ya esheke.
Ndio ianze, ndio uanze esheke.
Si esheke. Wiki esheke. Esheke iye.
Tatizo.
Na ni tatizo, na tatizo za pigo za moyo kwako.
Nimeshukuru sana tena sana kwa jinsi umeniitikia wito wangu. Kikubwa ni kwamba mimi kuna mazungumzo kidogo ambayo nataka niongee na wewe, na ni ya kina na pia ni ya muhimu. Ujue sasa hivi ulimwengu sasa hivi umebadilika Chocolate. Na ulimwengu kama umebadilika inabidi tunajiongeza. Tusitake laana ya ukoo na ukoo itujie sisi, bado ni wachanga sana, bado ni watoto. Unasikia? Na tusipende tulivyozaliwa kwenye umaskini tuje kufa tena kwenye umaskini na watoto wetu asirisi kitu hata kimoja. Nimeongelea kwa nini? Kweli ninakusaidia sana na tunajuana na nimekuwa nimekuelewa sana tena sana Chocolate. Lakini mimi nakupenda Chocolate. Angalia jinsi gani ya kujichukulia nafasi ya kujikuta kama wewe ni mwanamke. Usio unavaa hivyo Chocolate, unavaa kama nani? Yaani bado unaonyesha asili ya zamani kwa Chocolate. Kwa mimi naomba nafasi.
Mimi nimesikia umeongea.
Ndio.
Nimeshakusikia. Sema mimi nina mume. Na unaelewa hivyo kama nina mume. Kwa hiyo unapokuja kuniambia hivi unaona kama unanivunjia heshima.
Okay, samahani kwa kuvunja heshima, lakini unajua kila kitu huwa kiko wazi. Chocolate pale kuna mwanaume kweli pale. Eh? Yule pale ni mwanaume. Kwa wanaume akishapita kabisa, yule pale anapita. Angalia Chocolate, jiongeze. Mwanaume anikaa kama kiuna. Ni usiku tu ni hu hu hu. Hana kazi yoyote mwanaume. Angalia mimi ni hela zangu. Ninajua kila kitu ambacho unaweza kuhitaji mimi nitakupatia. Najielewa juu Chocolate. Mimi siko kama yule mume wako ambaye anataka kumchukulia una mume. Kuna mwanaume gani pale? Kila siku ni vijipensi tu, akishavaa kipensi basi anaingia kwenye kazi ya kuuza maji. Mwanaume gani sasa? Kwa ndio hivyo Chocolate, jiongeze, kuwa kama mjanja. Unasikia? Alafu kama unataka uamini kweli kama mimi nakupenda, nataka nikuonyeshe surprise ambayo hujawahi kuipata toka uzaliwe. Natoka uchukuliwe na mume wako haujawahi kuipata.
Mke wangu. Kuya.
Si uende! Eh. Nenda nyumbani, tutakutana nyumbani, nenda nyumbani.
Kuya.
Tunakuwa tunaitana tena mazingira kama haya kwa nini? Wewe upite uende, tutakutana nyumbani huko. Ah. Eh. Uko na akili. Yeah, ulikuwa unasemaje mdau?
Okay. Naona kama kila kitu vizuri Chocolate. Na kikubwa ni kwamba mimi nitakucheki. Nitakupigia mimi simu. Umeelewa? Na kama ni maokoto basi mimi nitakuthibitishia pale pale.
Ah. Basi haina shida.